Nyumbani kwao palikuwa kimya. Kimo alimkuta Martha sebuleni akiangalia TV. Babake hakuwepo kwani alisafiri kwenda Cape Town, Afrika Kusini kushughulikia kesi ya mfanyabiashara mkubwa huko. Babake alikuwa mtu wa safari na ziara sana, na kwa mabishano waliokuwa nayo usiku uliopita, kutokuwepo kwake jioni hiyo kulikuwa na ahueni mkubwa kwa Kimo. Vipi Kimo? Chuo umekionaje? Martha alimuuliza kaka yake huku akiwa ameshika remote mkononi kuigandisha tamthilia aliyokuwa akiangalia kwenye TV. Baba yao ni mmoja wa watu waliokuwa wa kwanza Tanzania kununua dekoda za Explorer za DStv zenye uwezo wa kusimamisha kipindi kinachoendelea ili kuja kuangalia baada ya kutulia. Chuo poa tu, lakini hatujasoma zaidi ya kupiga soga na utambulisho, alijibu Kimo wakati akielekea kwenye jokofu kuchukua maji ya kunywa kuipoza kiukali aliyokuwa nayo. Lakini Kimo, ungemsikiliza baba. Nenda kasome sheria. Mimi sipendi kama nini mnavyolumbana. Martha aliongea kwa sauti ya upole kumsihi kakake. Martha alikuwa na sura na tabia kama mamake. Alikuwa mrembo na mpole. Kukasirika kwake kilikuwa ni kitendo kinachotokea kwa nadra kama mvua ya jangwani. Urembo wake ulikuwa ni kikwazo kwa kakake. Kimo kama kaka alihitajika kuwa imara dhidi ya kundi la fisi ambao kumsumbua dada yake kwa huba lilikuwa jambo la kawaida. Martha, kwa mujibu wa wanaume wa mtaa wao, alikuwa msichana mrembo zaidi kuliko wote. Yeye mwenyewe alikuwa anajua jinsi kaka yake alivyokuwa mkali kwake kuhusiana na masuala ya wanaume. Aliwahi kumtoa baruti msanii maarufu wa Bongo Flava aitwaye Rashidi Hassan aka Rashidi, aliyekuwa na tabia ya kwenda nyumbani kwao kujidai kuangalia series na dada yake, kumbe alikuwa na lengo jingine. Baada ya hapo Rashidi hakuwa na hamu tena na Kimo, kwani kila alipokuwa akimwona alikuwa radhi abadilishe njia. Pamoja na hayo, Kimo alifahamu kuwa asingeweza kumchunga dada yake kwa 100%. Alijua kuwa ipo siku angekuja kuwa na mpenzi na hatimaye kuolewa. Alichoelewa kipindi hicho ni kuwa Martha hakuwahi kuwa na mtu na hakuwa tayari kuona wanaume waharibifu mjini wakimharibia maisha dada yake. Martha alimheshimu sana kakake. Alikitambua kipaji chake na ndicho kilichomvutia dada yake na rafiki yake Angel Magnus. Agnes Magnus ndiye alikuwa msichana wa kwanza na wa mwisho Kimo kuwa naye. Walifahamiana kwenye mahafali ya kidato cha 4 ya Martha na Angel. Kama sehemu ya kazi yaipendayo zaidi, aliamua mwenyewe kwenda kuwapiga picha. Agnes na wazazi wake waliongozana pamoja kuhudhuria mahafali ya Angel na waliungana pamoja na wazazi wake. Kimo alipiga picha za matukio yote muhimu na kuzitengeneza vizuri. Picha zilizomhusu Angel na familia yake alimpa. Baada ya hapo, Martha akawa anamletea salamu kutoka kwa Agnes kupitia Angel. Walibadilishana namba na kuanza kuwasiliana kabla hawajazama kwenye msitu wa mapenzi. Hatimaye Agnes alikuwa mpenzi wake wa kwanza aliyedumu naye kwa miaka 2 kabla ya yeye kuondoka kwenda Marekani kusoma na kubaki mlowezi wa huko. Hakuwahi kuachana rasmi, waliendelea kuwasiliana japo kila mmoja aliamua kushika njia yake. Angel alimwambia amepata mchumba Marekani. Kimo aliamua kuendelea kuwa mseja, yani single. Lakini baba, hasira zitamwisha tu, Martha alimpa moyo kakake. Labda, Kimo alijibu kwa sauti ya kukata tamaa. Alafu hivi The Vampire Diaries imefikia wapi? Nilishia season 2 episode ya 10. Alimuuliza Martha kubadilisha mada kwa kuwa habari ya baba yake kuchukizwa na uamuzi wa kutosomea sheria ilianza kuwa kama mwiba kwenye mboni yake. Martha alikuwa mlevi wa series. Hakuna series mpya ya Marekani aliyoikosa kuifuatilia. Mara nyingi Kimo alikuwa akisubiri kuangalia mwenyewe na kumuomba amsimulie. Alikuwa akizielewa series hizo akisimuliwa na dada yake kuliko alipokuwa akiziangalia mwenyewe. Hakuwahi kumuona mtu anayesimulia vizuri series kumzidi Martha. Ah, imefikia pabaya. I hate it, Martha alijibu na kunyamaza kidogo akiangalia tena sehemu aliyokuwa akiangalia. Kwa nini? Stefan amenaswa kwenye kaburi akiwa na Kathleen anayejaribu kumtongoza kwa kuingia kwenye fikra zake, Martha alisimulia. Kama wasichana wengi wanaoangalia series hiyo, Martha alikuwa akimpenda sana Stephanie na alisema kama akiambiwa amtaje mwanaume wa ndoto yake, basi angemtaja mwigizaji huyo. Catherine akaanza kumdanganya Stephanie kuwa anampenda na eti kumthibitishia akamwambia kuwa Isabel yule mama yake na Elena anaweza kumsaidia kumpata Klaus. Bahati nzuri Elijah akaja kumwokoa Stephanie.
Catherine akajifanya kumbembeleza Stefan asimwache humo, lakini nilifurahi kweli hakumsikiliza, akaenda kwa Elena na wakayamaliza. Mimi napenda Stefan awe na Elena, sio Catherine. Simwamini kabisa huyo dada. Yeah, ni bora Diamond awe na Catherine sababu wote wana roho zinazofanana. Mbaya, Kimo alichombeza. Tatizo Diamond naye anamtaka Elena. That will never happen, alisema Martha. Ngoja niendelee kuangalia hii episode inayofuata, nitakusimulia au njoo tuangalie wote. Kimo alihitaji zaidi kupumzika muda huo na series hakikuwa kitu alichokuwa na shauku nacho. Wewe angalia tu, mimi nimechoka, utanisimulia kesho, alijibu Kimo huku akitembea kwa kujivuta kuelekea chumbani kwake. Uchovu ulikuwa umemtandika haswa. Haya, pole, achana na kelele za baba, lakini everything will be fine. Asante. Chumba cha Kimo kilikuwa kimejaa picha ukuta mzima. Baadhi ya picha zake alizozipiga kwenye matukio mbalimbali ni picha alizozipenda zaidi. Zingine zilikuwa ni zile alizoziona mtandaoni na kuzipenda kiasi cha kuamua kuzibandika tu ukutani. Kulikuwa pia na picha za wanamuziki wawili wa kike aliowapenda kiasi cha kuwa shabiki wa chanda na pete kwa huba. Rihanna alianza kumpenda kupitia wimbo wake Unfaithful uliokuwa kwenye albamu yake ya pili A Girl Like Me. Pamoja na kuipenda sauti yake, alihisi urembo wa Rihanna ulikuwa sio wa kawaida. Mara nyingi Rihanna alikuwa msichana kinara kwenye ndoto zake za usiku. Mwingine alikuwa ni Jamila Hey, mwimbaji wa Tanzania aliyezaliwa na baba Mwingereza mwenye asili ya Iraq na mama Mtanzania. Mama yake alienda kusoma kwenye chuo cha mawasiliano cha London, London College of Communication, kilichopo nchini Uingereza, alikokutana na baba yake Jamila, Thomas Hay. Uhusiano wao wa chuoni ulisababisha kuzaliwa kwa Jamila. Bahati mbaya uhusiano wao haukudumu na Jamila alibaki kulelewa na mamake. Waliishi Uingereza kwa takriban miaka 8 kabla ya kurejea Tanzania. Mama yake Jamila alianzisha kampuni ya uhusiano wa umma iliyofanya kazi za ushauri wa kitaalamu kwa makampuni mengi makubwa na kufanikiwa. Jamila aliyekuwa na kipaji cha kuimba alikuja kuwa mmoja wa wanamuziki waliofanikiwa sana Afrika. Jamila alikuwa msanii wa kike namba 1 Afrika Mashariki, akiwa na tuzo nyingi za kimataifa pamoja na za nyumbani. Alikuwa msanii tajiri zaidi wa kike na mwenye mafanikio kuliko wasanii wote wa Tanzania. Jamila alikuwa msichana mrembo haswa. Mwonekano wake ulikuwa kama wasanii wa kike wa Marekani. Kutokana na kuzaliwa na wazazi mchanganyiko, alijikuta akiwa katikati ya Uafrika na Uzungu na kuwa na uzuri usioelezeka kwa maandishi. Picha za Jamila zilikuwa nyingi zaidi kwenye ukuta wa chumba cha Kimo kuzizidi za Rihanna. Rihanna na Jamila walikuwa wasichana wenye wivu kwenye ndoto zake. Mara nyingi kwenye ndoto zake warembo hao walijikuta wakiwa kwenye upinzani mkali wa kutaka kuchukua udhibiti wa moyo wa Kimo. Bahati mbaya katika maisha halisi, Rihanna na Jamila walikuwa wasichana wa ndoto tu ambao kwake kuwa nao ilikuwa ni kama kuukuta mchicha ukiwa umestawi vyema kwenye jangwa la Sahara. Aliishia kuwala kwa macho tu. Alifika na kujitupa kwenye kitanda chake. Baada ya kujitupa kitandani, Kimo alichukua simu yake na kuchomoa earphone zake ili kujiliwaza kwa kusikiliza album ya muziki aliyoipenda zaidi, Story of a Broken Hearted Girl ya Jamila Hey, na kuyaamuru mawazo yake kuanza kufikiria saa 12 za siku hiyo. Haikuwa siku mbaya kwa kuwa aliweza kukanyaga kwa mara ya kwanza ardhi ya chuo cha ACI na kuipenda. Alijipa moyo kuwa safari yake ya kutimiza ndoto ya kuja kuwa mpiga picha bora Tanzania na Afrika Mashariki ilikuwa imeanza. Alipenda kuja kuwa na mafanikio makubwa kuliko mpiga picha yoyote kuwahi kutokea Tanzania. Mwili wake ulianza kutoonyesha ushirikiano na akili yake. Alipenda kuendelea kuitumikisha akili yake kwa kupitia kila tukio muhimu katika maisha yake, lakini macho yalijikuta yakijifumba yenyewe bila kupenda. Ndani ya nusu saa alikuwa kwenye dimbwi zito la usingizi. Katika ulimwengu tofauti na alipokuwepo, alikuwa kwenye hoteli ya nyota 5 akipunga upepo kwenye bwawa la kuogelea kubwa linalovutia sana lililopo katikati ya hoteli hiyo. Mandhari yalikuwa sawa na yale ya zile hoteli za kitalii zilizopo maeneo ya Nungwi, Zanzibar. Zile hoteli ambazo wakazi wa maeneo ya visiwani humo huishia kuziona kwenye picha tu, huku watalii wa mataifa mbalimbali wakizifaidi. Akiwa anajisomea kitabu chake, alihisi mkono laini ukimgusa begani. Aliivuta miwani yake, aligeuka nyuma kumtazama mgeni aliyetaka kuungana naye hapo.
Macho yake yalisafirisha ujumbe kwenda kwenye ubongo na ubongo kupeleka habari kwenye moyo wake uliopata mshtuko baada ya kumuona msichana mrembo akiwa mbele yake. Sura yake haikuwa ngeni. Ilikuwa ni sura ya msichana mzuri anayemfahamu, lakini hakumbuki kuwahi kumuona mwingine wa kukaribiana na uzuri aliyokuwa nao. Naitwa Jamila Hey, alijitambulisha mrembo huyo na kumwacha Kimo akiwa kwenye bumbuazi. Hakuelewa kwa nini alishindwa kumtambua moja kwa moja msichana huyo wakati chumba chake kimejaa picha zake. Mdomo wake ulikuwa mzito kujibu salamu hiyo, hasa kwa kuwa Jamila alikuwa amemshika begani na kumuinamia pale alipokuwepo. Manukato ya nywele zake yalikuwa yakifukuzana kutafuta upenyo kwenye pua zake, yalikuwa na harufu nzuri. Jamila alimshika mkono na kumuinua alipokuwa amekaa. Naomba unifuate. Sauti ya Jamila ilipenya kwenye masikio yake na kujihisi kama amewekewa pamba za kuyasafisha kutokana na unyororo wake. Alimvuta kwa mkono wa kushoto akiwa ametangulia mbele na kuyapa macho yake ruhusa ya kuliangalia umbo lake likiwa limefunikwa na bikini ya bluu na sidiria ya rangi hiyo hiyo. Muda wote huo mdomo wake ulikuwa kama umeshonwa na uzi. Alitaka kuongea lakini haukuweza kufunguka. Jamila aliendelea kumvuta na kumpandisha kwenye chumba kilichokuwa kwenye ghorofa ya 6 ya hoteli hiyo ya kifahari. Walipofika alimsukuma kwenye kitanda na kumfuata alipo. Kimo, nataka unifanye vyovyote unavyotaka leo, Jamila aliongea huku akijing'ata lipsi zake na kumchanganya zaidi Kimo. Moyo wake ulikuwa ukidunda kwa kasi kiasi cha kukitikisa kitanda kilichokuwepo kwenye chumba hicho. Mrembo huyo aliufuata mdomo wa Kimo na kubusu. Kimo alizipokea lipsi zake laini na kuzilamba kama ice cream tamu za Azam. Wakati wakiendelea kubadilishana vijito vya maji kutoka kwenye midomo yao, alisikia mlango wa hoteli hiyo ukigongwa na jina lake likitajwa. Hakutaka mtu aiharibu siku yake ya dhahabu na ya nadra aliyoipata kuionja keki ya mwanamke aliyempenda kuliko wote duniani. Sauti ya kugongwa kwa mlango ilizidi kiasi cha kuanza kumkera, lakini hakuacha kuendelea kumbusu Jamila aliyeonekana kutotikiswa na kelele hizo na aliyekuwa ameanza kuiondoa sidiria yake pamoja na bikini tayari kwa fainali zilizokuwa zikisubiriwa kwa miaka mingi. Kimo, ndio kulala gani huku jamani? Mbona unanitia wasiwasi we mtoto? Alishtushwa na sauti kali ya mama yake aliyekuwa amekaa kitandani kwake akimtikisa. Nimeshakwambia ukiwa chumbani usiweke hizo earphones zako masikioni. Unashindwa nini kusikiliza bila kuzivaa? Mama yake aliongea kwa sauti ya ukali. Kimo alikuwa kama amekabwa na jinamizi. Ikiwa amelala kifudifudi, alizitoa earphones zake kutaka kuinuka ili amjibu mama yake, lakini aligundua kuwa ndani ya suruali yake kulikuwa na nyoka aliyekasirishwa na ndoto hiyo tamu. Kwa haraka alirudi kuendelea kulala alivyokuwa, kuepuka fedheha mbele ya mamake. Mama, nishakwambia usiwe unaingia chumbani kwangu kabla sijakuruhusu, alifoka. We unadhani ningefanyaje? Nimegonga zaidi ya mara 10, upo kimya. Kwa nini lakini unataka kuniua we mtoto? Mama, nikuue kwa lipi? Mimi nilikuwa nimejilalia zangu tu hapa, Kimo alijibu huku tabasamu likianza kuitawala sura yake. Kama kungekuwa na shahada ya uoga na wasiwasi, mama yake angekuwa mhitimu mashuhuri. Haki ya Mungu we mtoto, kuna siku utakuja kuniua. Kwa kinachoendelea kati yako na babako, nadhani nitakuwa na mawazo gani? Mimi nikadhani hata umekunywa sumu. Mama yake alikuwa mwepesi wa kupata wasiwasi. Aliwapenda wanaye kuliko kitu chochote duniani. Kuna wakati hadi mumewe alikuwa akihisi hapendwi kama mkewe anavyowapenda watoto wao. Wasiwasi wako tu mama. Shikamoo. Kimo alimsalimia mama yake huku akiinuka baada ya kuona nyoka pangoni ametulia. Marhaba baba, unaonekana umechoka kweli, mama yake alisema kwa huruma. Kawaida tu mama. Muda wote nakuwaza tu mwanangu. Baba yako ametuchukia wote humu ndani. Nimejaribu kumuelewesha kuhusu mambo yako ya chuo, hajanielewa. Na hata alipoondoka hatujaagana vizuri. Sijui hata anawaza nini kichwani. Kimo, kwa nini usingemsikiliza tu? Mama alirejesha tena mada aliyoikwepa muda mfupi uliopita. Baba yako anaumia kuona unachagua masomo anayohisi hana faida kwako. Anaamini kuwa ni aibu kwa marafiki zake kwa mwanaye kuwa mpiga picha. Ametumia gharama kubwa kukusomesha Kimo ili uje kuwa mrithi wa kampuni yake.
Hakika ameumia mno mwanangu. Fikiria basi vizuri uamuzi wako, mama alisema wakati machozi yalianza kumlenga machoni. Mama, lakini tumeshaongea yote haya. Kwa nini nifanye kitu ambacho hakipo moyoni mwangu? Nadhani nitakuwa na furaha kweli? Kimo alijibu tena kumshawishi mamake. Lakini Kimo, lakini nini mama? Nimeshakuwa na umri wangu sasa unatosha kuiongoza maisha yangu. Mnatakiwa mlijue hilo jamani. Naamini nitatengeneza maisha mazuri pia kwa kazi ya kupiga picha. Naipenda mama. Na wewe unalijua hilo. Wewe si ndio ulininunulia kamera yangu ya kwanza? Kimo alimuuliza mama yake huku akimfuta machozi. Ndiyo, ni mimi, lakini sipendi mkosane na baba yako kwa sababu ya hii hali. Nakupenda mwanangu. Na mimi nimekupa baraka zangu zote, lakini sijapenda kauli ya mwisho aliyosema baba yako. Sijui akirudi ataamua nini. Moyo wangu hauna amani kabisa. Sijui akirudi ataamua nini. Kauli hiyo iliupasua moyo wa Kimo na kujikuta akikosa raha kabisa. Naomba tusali pamoja mwanangu, ili shetani asije kuivuruga nyumba hii, alisema mama yake na kushuka kitandani ili kupiga magoti. Alishika mikono miwili ya mwanaye na kuanza kusali. Baba, katika jina la Yesu, napiga magoti mbele yako kuikabidhi nyumba hii mikononi mwako. Tunaomba baraka zako zizidi kutamalaki Baba. Tunakuomba mfalme wa majeshi ukasimame mbele yetu Baba na kuzipinga mbinu zote za yule ibilisi na akapate kushindwa katika jina la Yesu. Mfalme wa amani, fungua njia zako Baba, tulindie amani ya nyumba hii. Mbariki mwanangu Kimo kwenye safari yake ya maisha yake ya chuo. Baba, naamini alichochagua ndicho ulichompangia na atafanikiwa kwenye maisha yake. Baba, mbariki mume wangu na umpe moyo mwepesi wa kumpa baraka mtoto wetu. Baba, tunakuomba tusaidie. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Waliitikia kwa pamoja na mama yake kuondoka chumbani humo. Usikose kufuatilia simulizi hii ya riwaya ya Kimo ambayo ina stori ya kusisimua sana. Ungana nami next time hapa hapa SNS. Subscribe sasa ili usipitwe.